Nitarudisha maiki kwa MC, lakini sisi hii ni surprise ya Wachaga. Tuna surprise mama wetu wa WAWATA. Alichofanya kwa kweli leo tumefurahia. Uongo kweli? Sasa sisi tunamwambia kwamba kwanza mbele iko ukumbini. Naomba nirudishe maiki kwa MC.
Akina mama kwa upendo wa Kristo. Mababa safi. Akina mama hoi hai. Basi tumeona leo akina mama wote wa Kichaga tunatokea sehemu mbalimbali. Kama mimi natokea, subiri kwanza, subiri. Yaani kama mimi natokea Marangu, kuna Marangu wenzangu, kuna wa Kibosho, kuna wa Machame, kuna wa Ulimoshi, kuna wa Rombo, kuna wa Uru, kuna wa yaani sehemu nyingi ambazo tunajiita sisi Wachaga. Pigeni makofi. Basi tukaona tuenzi hivi vikofia vyetu unavyoviona vinaitwa vimarangu. Hili jina nililipata St. Gaspar kwamba wamevaa vimarangu. Nikawauliza kwa nini vinaitwa vimarangu? Wakasema wamama wa Kimarangu ndio walianza kuvaa hivi vitu na suti zao. Tujipigie makofi. Basi tusipoteze muda, tukaona mwenyekiti wetu ili tuendelee kumpa support ya kujenga nguzo yetu na sisi Wachaga tuweze kuweka hapo jina. Ndio tunaanza baba, ndio tunaanza. Tumkaribishe basi alikusanya hivi aweze kukabidhi mwenyekiti, naye sehemu ajue ni shilingi ngapi. Karibu.
Mwenyekiti, tunakupenda sana. Kwa hiyo sisi tumefanya surprise ya siku mbili, tumekusanya shilingi 1,100,000 kwa ajili ya ujenzi wa nguzo. Kwa hiyo naomba dada Sabina ndio mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tunaomba kukabidhi hii hela kwa mwenyekiti. Imeongezeka. Kwa hiyo dada Sabina anatusaidia kukabidhi 1,100,100 kwa ajili ya ujenzi wa nguzo. 1,105,000.
Kwa upendo wa Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Nyie ni wabaya. Mungu awabariki sana Wachaga. Yaani nilishika kauli moja inasema ukitaka uchangamke kimaisha uwe na marafiki Wachaga. Yaani utake usitake akili zina changamka. Lakini ukitaka mambo klasi uwe na rafiki Muhaya pale juu. Hapo hautatumia perfume zile za bei rahisi, utaenda kwa ngazi za juu. Lakini ukitaka kuwa na furaha uwe na rafiki Mngoni. Wangoni oye! Basi sasa mimi kwa moyo wa shukrani kabisa nilimwona rafiki yangu Mchaga mmoja huyu hapa Happy, nilimwona mimi niko kwenye vikao namuona anahangaika hangaika yuko na dada Sabina. Nikawafuata nikawaambia nyinyi Wachaga mnaleta vikao vyenu, mimi hapa nipo kazini. Unaweza ukasema hivi ule wimbo wa Ambwene anayesema yani huyu amemfanyia nini huyu mama, kumbe yeye. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnaniandalia mimi. Namshukuru Mungu sana kwa baraka na neema hizi. Na wakati tumefanya sherehe katika kipindi kigumu sana cha parokia, wakati baba anapenda kanisa. Baba hata ukimpelekea anasema mimi hii ni ya kanisa. Kwa hiyo mmenitoa aibu kwamba tulichokifanya tumeweza kufanikiwa. Mungu awabariki sana. Mlichonipiga na kitu kizito kwamba Father Kesi ni Mchaga, too bad. Hivi hamna Father Ndimbo huku jimboni hapa? Hamna Ndimbo Ndumbaro Ngomba.
Kwa mawazo yaliyo mema, naomba tuziweke hizi, tutazikabidhi kwa pamoja zote kwa ujumla wake pamoja na zile za harambee. Naomba Wachaga tupate wimbo. Nataka wimbo gani?